Ni Jumatatu nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Soko la hisa la Saudi Arabia lilishuka kwa asilimia 7 jana Jumapili na baadaye kupanda kidogo baada ya Rais Donald Trump kukiambia kipindi cha 60 Minutes cha CBS kutakuwepo na adhabu kali endapo itagundulika kama vile Uturuki inavyoamini kwamba maafisa wa ujasusi wa Saudi Arabia walimuua mwandishi habari Jamal Khashoggi ndani ya ubalozi wake mdogo mjini Istanbul karibu wiki mbili zilizopita. Kupata taarifa zaidi tunaungana sasa na Abdu Shakur Abud akiwa hapa hapa Washington DC.
Rais Donald Trump katika matukio mbalimbali mwishoni mwa wiki amekuwa akisema mambo yale yale kwamba ikiwa Khashoggi angelikuwa hai wangelijua alipo, na hiyo ilikuwa ni matumaini yao, lakini anasema huenda mambo ni mabaya zaidi. Na akizungumza na kipindi cha 60 Minutes jana, alichukua msimamo mkali.
We're going to get to the bottom of it, and there will be severe punishment.
Tunachunguza kwa kina kabisa tukio hili na ikibidi tutakuwepo na adhabu kali.
Wabunge wa Marekani nao walishambulia msimamo wa Saudi Arabia wa kukanusha kuhusika na kutoweka kwa Khashoggi. Senator Jeff Flake wa chama cha Republican anasema ni lazima hatua kali zichukuliwe. Naye mwenzake Marco Rubio anatoa wito kwa waziri wa fedha Steven Mnuchin asitembelee Saudi Arabia kuhudhuria mkutano ujao wa uwekezaji wakati uchunguzi ukiendelea.
So probably the most significant thing we should
Senata huru Bernie Sanders anasema wakati umefika kwa Marekani kuzuia kuiunga mkono Saudi Arabia katika vita vyake huko Yemen.
It is a humanitarian disaster. So probably the most significant thing we should do is to end our involvement in the Saudi-led war in Yemen.
Ni maafa makubwa ya binadamu. Kwa hivyo jambo muhimu kabisa ni kwa sisi kusitisha kujihusisha katika vita vinavyoongozwa na Saudia huko Yemen.
Baadhi ya wafanyabiashara na mashirika makuu yametangaza kutohudhuria mkutano huo wa uwekezaji. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha la kimataifa IMF Christine Lagarde anasema anafuatilia habari hizo za kusikitisha kwa makini, lakini anasema shirika lake halina mpango wa kususia mkutano huo, kwani wanashirikiana na serikali zote za dunia.
Freedom of information are essential and horrifying things have been reported. And I am
Lakini amesema yuko tayari kusema ukweli wa mambo ikijulikana. Saudi Arabia imeendelea kukanusha kuhusika na kutoweka au tuhuma za kifo cha Khashoggi, na kituo cha televisheni cha taifa kilitoa taarifa kutetea msimamo huo.
Utawala wa kifalme unathibitisha kwamba unapinga vikali vitisho au majaribio yoyote ya kuihujumu, ikiwa ni kupitia vikwazo vya kiuchumi, shinikizo la kisiasa au kuendelea kutoa tuhuma za uongo.
Vyombo vya habari vya Uturuki na Saudi Arabia vimeripoti leo kwamba Mfalme Salman alizungumza jana na Rais Tayyip Erdogan na kukubaliana kuunda tume ya kufanya kazi pamoja kujadili kadhia ya Khashoggi, lakini hawakusema lini tume itaundwa.
Hedefimiz bir an önce net.
Wakuu wa Riyadh hata hivyo wamesema wakiwekewa vikwazo watalipiza kisasi. Uingereza sawa na Uturuki na mataifa mengine ya Magharibi yametoa wito kwa Saudi Arabia kushirikiana kikamilifu katika uchunguzi huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.